Oh, ningali jeune, il faut nijivunje. No, nilikuwa na 30 na nikatumikia Mungu wa. Yesu alianza ministère na 30. Alikuwa na basheri. Na wengine wanamgusagusa wanampakala maparfum mais hakufanya nao zambi. Meko Mungu mwingine yuko na alisema akiona tu wanamfanya hivi na jana yeah. Na niko na bahati. No, njoo bila kwa huko kwetu. Nishaona mtu unaona hivi ay. Mtu mwa anaweza kuona jana. Kaka, telefoni yangu na haiko napiga photo bien, nipe yako. Mwamunjia ule kamata, piga piga, anapiga pa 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 pa, anarudisha telefoni. Mbo kamata nimero yangu kwa msota nitumia kwa WhatsApp. Unaona kisi banaanza. Anakamata nimero. Kaka, telefoni nitumie vyangu, anatuma. Kisha nasikia nilikosa taxi sasa ni dependeze. Niko hapa pembeni, ulisema kwenu ni wapi? Kabi na mimi. Kwa kia salimia rafiki yangu huku, mimi niko hapa pembeni ya kwenu. Ava nikamate taxi basi nikamatie huko, siwezi kia pumzikia pale kwenu. Okay, karibu kuya kuya. Anaikala pale. Mbo niko na ngwa taxi mene wangu, mbona kwidi? Naenda nyumbani hapa niko na shambre tu moya. Haina problem ndaenda. Kisha bwana watu anasema usiku nenea, lala pale chini, mimi nalala chini wala kitanda. Kisha anakamata telefoni, papa, mimi sijasoma hii message sione mzuri. Unaweza toka pale pale chini ukia kwanza nisomee message. Unaona kisi wanaanza kizazi yetu. Bajene wale. Sana nasoma message, oh, message wanasema bonjour hapa eh. Okay. Ma usiende mbali juu sama mwingine message itakuya. Ah, la, okay. Okay. Mbona mimi nasinzia? Anatupa kama mkono huku kwa mwe. Oh, okay. Kisha nasema, unaona vilianzia mbali. Me Yesu alikuwa na matatizo za vile. Me hakufanya nini? Hata zambi moja. Hakuna mwanasikia pigia Yesu wetu mimi. Donc ule babaye iko tunasema okay. Biblia inasema kwa habari ya uzinifu ni kukimbia. Ni kufanya nini? Nani malikimbia mu Biblia? Bajene be masiku saba naona bose batu ya kazi bamushi na barega. Saba naona bose anabambia we kata andika hii draft. Wa mwanamke bose wa mwanamke anambia kata andika hii draft. Mshamri yake. Anasema njoo bahati hii sasa. Ole akimbie. Nikusema Yesu alikuwa na 30 lakini ya kufanya nini? Sasa zambi ukisema ndio niko jeune, kwa mtu anamwambia petit nifuate kwa Yesu. Asema no, viens, unaona kama niko jeune quand même, il faut ni profiter. Kisha wakaniambia jana kalikufa, niona kupumzika maana kana kufa. Kaliprofiter na kakafanya nini? Inaomba kuikala kwa Yesu. Hakuna manasikia. Ikala kwa Mungu. Shangilia kama unaelewa niko nasema. Roho Mtakatifu asante.